Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Msuya Online TV, karibu kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, ikiwa ni siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Tunakutana tena mwanamichezo kwa ajili ya kuendelea kupeana taarifa pamoja na kuhabarishana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kwa hapa nchini Tanzania, lakini hata mipaka ya nje ya nchi ya Tanzania. Kwa wewe ambaye ndio kwanza unaanza kufuatilia chaneli yetu ya Msuya Online TV, basi usisahau kusubscribe, kuwasha alama ya notification, kucomment, kulike ili uwe wa kwanza kuendelea kupata video zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hapo nyuma tulikuwa tunakupitisha kwenye tetesi za usajili ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya nchi. Baada ya muda mrefu kupita, tumerejea tena kwa ajili ya kuendelea kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo, hususan ni zile ambazo zinapewa nafasi kubwa kwelikweli kuelekea katika matukio makubwa. Na jambo kubwa ambalo tunalizungumzia kwenye siku ya hii leo ni kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea toka siku ya Ijumaa, ambako kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao kuna taarifa ambayo inaendelea ikiwa inasema, jambo kubwa ambalo tumekuja kulizungumzia kwenye siku ya hii leo ni kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi Simba kuachana na aliyekuwa kocha wao Fadlu Abdurahmani Davis, na inaelezwa kuwa sababu mojawapo ya Simba kuachana na kocha huyo ni mwendelezo wa matokeo mabaya akikutana na wapinzani wake, nikiwa namaanisha Young Africans. Kama utakumbuka vizuri, Fadlu Davis toka amejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amekutana na klabu ya Young Africans zisizopungua mara 4, na ndani ya mara 4 amefungwa mara zote na hajaweza kupata bao lolote wala hajaweza kupata ushindi mbele ya Young Africans. Hiyo ndio sababu ambayo inatajwa kuwa Fadlu Davis anaweza akaondoka Simba kutokana na sababu ya kupoteza mara nyingi mbele ya kikosi cha Young Africans. Lakini taarifa zinaeleza kuwa kuna klabu moja kutoka nchini Morocco inayojulikana kama Raja Casablanca, yao imeweka hela mezani na wameweka mshahara mkubwa kwelikweli ambao watakwenda kumlipa Fadlu Davis endapo atajiunga na miamba hiyo ya nchini Morocco, na ni mshahara mara tatu wa ule ambao walikuwa wanaopata Simba. Kwa hiyo hivyo ndo taarifa ilivyo kwa upande wa Simba kuhusiana na kocha Fadlu Davis kuondoka Simba na kuelekea katika klabu ya Raja Casablanca baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone United ya nchini Botswana. Wachezaji wa Simba wamewasili Dar es Salaam siku ya hapo jana, lakini benchi la ufundi la Wekundu wa Msimbazi Simba, tukiwa tunazungumzia kocha mkuu, kocha msaidizi pamoja na wakocha wengine, ambaye ameonekana ambaye sura yake iko wazi ameonekana ni kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola. Lakini makocha wengine nikiwa namzungumzia kocha mkuu pamoja na makocha wengine hawajaonekana wakirejea na kikosi jijini Dar es Salaam. Hivyo ndio taarifa. Lakini kwa shabiki wa Simba anaweza akajiuliza kuwa anayekuja kuchukua mikoba ya kocha Fadlu Davis kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni nani? Hapa tupo na orodha ya makocha watatu ambao wanatajwa sana kuja kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha namba moja ambaye anatajwa sana kujiunga na kikosi hicho ni kocha wa kikosi cha Singida Black Stars. Hapa tunamzungumzia Miguel Gamondi ambaye ameshawahi kufundisha klabu ya Young Africans kwa mafanikio makubwa, lakini aliondoka baadaye, amerejea tena katika ardhi ya Tanzania na hivi sasa ni kocha wa Singida Black Stars. Huyu ndiye kocha ambaye anatajwa kuchukua mikoba ya Fadlu Abdurahmani Davis kutokea katika klabu ya Singida Black Stars. Swali ni kwamba Simba wataweza kuvunja mkataba wa kocha Miguel Gamondi ndani ya klabu ya Singida Black Stars na kuja kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tukumbuke Simba ana mchezo dhidi ya Fountain Gate siku ya tarehe 25 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. So far Simba anatakiwa kupata kocha kabla ya mchezo huo au baada ya mchezo huo, kwa sababu akimaliza hapo atacheza mchezo wa marejeano dhidi ya Gaborone United hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni namna gani Simba atafanya uharaka zaidi ili kupata kocha ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Fadlu Davids kwa hapo baadaye. Kocha mwingine ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya kocha Fadlu ni kocha kutokea katika klabu ya Kaizer Chiefs. Huyu si mwingine ni Nasreddine Ali Nabi ambaye ameshawahi kuwa kocha wa kikosi cha Young Africans, lakini ameshawahi kuwa kocha wa kikosi cha Kaizer Chiefs ya kule nchini South Africa. Na tunakumbuka siku chache hapo nyuma Kaizer Chiefs wao waliweza kutoa taarifa ya kuachana na kocha huyo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kocha ambaye bado hajapata timu ya kufundisha, lakini wekundu wa Msimbazi Simba nao wako kwenye rada za kuhakikisha wanaweza wakampata kocha huyo ili kuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Lakini kocha namba 3 ambaye anatajwa hasa kuja kuchukua nafasi ya kocha Fadlu Davids kwenye kikosi cha Simba endapo Fadlu Davids ataondoka katika timu hiyo ni kocha Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa kikosi cha Young Africans, kocha wa zamani wa kikosi cha Namungo Football Club ameshawahi kufundisha, naye anatajwa kuja kuwa kocha ambaye anaweza akachukua nafasi ya kocha wa Simba, kocha Fadlu Davids. Hao ni makocha watatu ambao tumekutajia kwenye siku hii ya leo ambao wapo kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya kuondoka kwa Fadlu Davids na benchi lake la ufundi, timu ya Simba itabaki chini ya kocha Suleimani Matola, na kocha ambaye atakuja kuwa kocha mkuu, kwenye klabu ya Simba, na kocha msaidizi atakuwa ni Suleimani Matola. Kwa hiyo hivyo ndio taarifa ilivyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe channel yetu, huu ndio wakati wako kwenda kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment kwenye kile ambacho unakisikia kinaendelea hapo, lakini usisahau kuwasha alama ya notification ili kuendelea kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.